Karibuni mabibi na mabwana katika namna moja au nyingine ya kuokoa maisha yetu na ili tuweze kuishi miaka mingi. Leo ninahitaji kuwafundisha mambo manne ya kuzingatia kama unatumia ARV. Okoa maisha, ishi miaka mingi. Tunafahamu maambukizi ya virusi vya ukimwi yamekuwa mtihani kwa watu wengi, lakini tunashukuru Mungu ni kwamba inaonekana maambukizi kwa sasa yameanza kupungua. Lakini leo nije kwa wewe unaitumia ARV, ukiwa ni wewe, ndugu, jamaa au rafiki anayekuzunguka na akiwa anatumia dawa hizi. Kuna mambo manne ya kuzingatia ili kuifanya afya yake kuwa imara na bora zaidi. Jambo la kwanza, epuka kutumia sigara, pombe kupita kiasi. Ikiwezekana acha kabisa, ili kuepuka kusababisha madhara ya ini na figo na mapafu. Tunajua injini za mwili wetu ni ini, figo, mapafu na moyo. Sasa mmojawapo kikishindwa kufanya kazi kinasababisha madhara kwa kingine. Hizi organs zinafanya kazi kwa kutegemeana. Ini inamtegemea figo, figo inamtegemea ini, ini inamtegemea mapafu, mapafu anamtegemea. Kwa hiyo ikionekana moja tu imeleta tatizo, inakuwa ni madhara kubwa sana katika mwili. Mbili, epuka msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo limekuwa tatizo kubwa kwa wengi, lakini kuna namna mbalimbali za wewe kufanya au ukaepukana na msongo wa mawazo. Namna ya kwanza, shiriki kwenye michezo mbalimbali, tamasha, fursa za biashara, michezo, mazoezi, kwenye mijumuiko ya watu wenye kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha. Usikae peke yako, tembea tembea mtaani kubadilisha mandhari. Tatu, epuka kukaa na njaa na kula vyakula vyenye wingi wa asidi. Tunajua sasa hivi vidonda vya tumbo limekuwa ni mtihani. Unapokuwa umekaa na njaa kwa muda mrefu, itakupelekea wewe kupata vidonda vya tumbo. Hivyo natoa wito tu, kama unatumia ARV, aidha ni wewe, ndugu, jamaa, hakikisha anapata mlo kamili ili aweze kujenga afya yake, maana atakapopata maambukizi tena mengine ya kifua, amini ya vidonda vya tumbo, inakuwa ni mtihani kubwa, tena mtihani kweli kweli. Nne, usitumie dawa yoyote bila kupata ushauri wa kidaktari. Acha kutumia madawa ya asili yasiyothibitishwa. Tunafahamu kila mtu atajifanya yeye ni daktari, kila mtu atajifanya yeye ni mshauri, lakini ukweli ni kwamba usitumie dawa ya aina yoyote bila kupata ushauri wa kidaktari, hususan wewe unayetumia dawa za kupunguza au kufubaisha makali ya virusi vya ukimwi ARV. Hizi dawa zimetengenezwa kwa kukinzana. Dawa fulani ukitumia dawa fulani haifanyi kazi, dawa fulani na dawa fulani utakapotumia mwilini itakuletea reaction. Hivyo naomba nitoe wito kwa wewe ndugu, jamaa na rafiki, usitumie dawa ya aina yoyote bila kupata ushauri wa kidaktari, au usitumie au hacha kutumia madawa ya asili yasiyothibitishwa. Sijui atakwambia koroga sumu nini unywe, hapana. Hiyo utaienda moja kwa moja kwa affect ini, na mwisho wa siku ini au figo kushindwa kufanya kazi na hatimaye kupelekea madhara zaidi. Hivyo ukiwa ni ndugu, jamaa na rafiki, naomba usubscribe kama bado, ili uendelee kujifunza namna mbalimbali za kuokoa maisha yako na kuishi miaka mingi. Kama una comments, unaweza uka comments hapo chini, au kama una swali waweza ukaniuliza. Asanteni, Mungu awabariki.